Mheshimiwa Dan, wanahabari na Wakristo wa Kanisa Katoliki la Webuye. Leo tumekuja kushiriki ibada takatifu hapa na Wakristo wa Webuye, ukiongozwa na Father Pius. Sisi kama viongozi katika kaunti ya Bungoma tungependa kuwarai washikadau wote, kina mama, vijana, wazee, kwamba tuko na Kenya moja, tuko na nchi moja, sisi ni watu wa moja, na kwamba chochote ambacho kinatukera sisi tuweze kukaa tuzungumze kama watu wa Bungoma, tujue changamoto zetu ni zipi hapa Bungoma, alafu tuwe na utaratibu wa kuwakilisha ama kushinikiza mabadiliko ambayo tunataka kupitia nyenzo za kikatiba. Yale ambayo tumeona katika mji wa Bungoma ni ya kusikitisha sana. Mimi nimekuwa kiongozi hapa Bungoma, kuna maandamano tumefanya, na yale asikubali na sitawahi kubali ni kwamba vijana kutumiwa, kupora, kupiga na kujeruhi watu wa mji wa Bungoma. Biashara zimeibiwa, bidhaa zimeibiwa, na huku wengine wanatapatapa wakisema kwamba hayo ndio malengo ya maandamano. Tunapenda kukashifu hatua hiyo na kuwarai vijana wa Bungoma. Uchumi ambao tunasambaratisha sasa ni uchumi wa Bungoma, sio wa Nairobi. Biashara tunazobomoa ni biashara za Bungoma, wanaoajiriwa pale ni vijana wa Bungoma. Sasa tusije kutumika kuvunja uchumi wa Bungoma kwa kudai haki zetu, haiwezekani. Tukae pamoja, mimi kama senator na wajumbe wa Bungoma kuongozwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa na gavana, tuko tayari kukaa tusikilize na tuwasilishe hoja zetu kikatiba na tufanye mabadiliko yanayostahili. Na wale ambao wanatumia vijana, na nyinywila zangu zinanieleza Mheshimiwa Dan na wengine ambao tuko hapa, nyinywila zangu zinanieleza wale walioandaa maandamano ya juzi hapa Bungoma tena wanadai wanajiandaa kufanya maandamano mengine. Mimi nimewaambia Bungoma ni yetu sisi wote na hatutakubali yeyote kuvuruga uchumi wa Bungoma. Na watu wa Bungoma, vijana wenu wakitoka, mwaulize nani amewaita, kwa sababu wanapewa pesa, wanachochewa. Na mimi mwito tu, Kenya ni moja, Bungoma ni moja, sisi ni watu wa moja, tukae tupange mambo yetu ili nchi yetu isonge mbele. Asante sana.
Asante sana watangazaji wetu. Leo siku tumekuja kufanya misa hapa Webuye Trinity Church, na cha muhimu niko hapa na seneta wetu wa Bungoma Mheshimiwa Wafula Wakoli. Pamoja nasi tuko na balozi ambaye anaitwa Ken Nganga. Lakini kile tunataka kuomba wana Kenya ni kwamba waelewe kwamba tuko na nchi moja, na hii nchi ikichomeka hakuna mahali kwingine ambaye tutakimbilia. So tunawaomba kwa vyovyote vile, hata kama kuna changamoto aina gani, lakini ni vizuri kama wana Kenya tuweze kukaa pamoja ili tusemezane, tujue hizi changamoto tutazitatua vipi. Mambo ya maandamano na mambo ya malumbano yatarudisha nchi yetu nyuma, kwa sababu nchi tumetoka katika hali mbaya sana ya uchumi, na njia moja tu ya kuweza kutengeneza uchumi wetu ni tuweze kuwa na amani, ili hata haya matakwa ambayo vijana wanahitaji kama za kazi haziwezi patikana wakati kuna malumbano. Tunaomba kwamba waweze kuwa na subira, waweze kuwa na hekima, ili waje na waongee na serikali. Rais wetu ni mlango wake ni wazi kwa yeyote ambaye ako na maono ya kuweza kuendeleza nchi yetu mbele. Vijana nawaomba msitumike na wanasiasa ambao hawana mwelekeo. Kazi yao ni kujitakia mambo yao ambao wao wenyewe ndio watafaidika. Kwa hivyo msifikirie kwamba kuna mtu anawapigania. Ni vyema kama vijana mkuwe na kongamano, alafu muwe na viongozi wanaoleta maoni yenu katika serikali, kwa sababu mkisema nyinyi ni leaderless, it becomes very difficult to deal with an amorphous group. So it is important that our young people Come together, have an agenda, engage the government. The president is ready to listen to you, and what is doable will be done. What we cannot be able to achieve, we will think through together to see how we can surmount the same challenges that you think the government is supposed to address. Thank you.
Safi maana yake ni kusema nini? Tunaunganisha na barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 kifungu cha 3 inasema muweni wasafi ni ishara ya takazo, na Mungu mwenyewe hatumuoni kwa macho, lakini huingia ndani ya system ya mwanadamu na kumuondolea alama hiyo dhambi, wakapungua utukufu. Sasa katika nafasi hiyo ubatizo unatuondolea dhambi hiyo na mapungufu ya utukufu na kutupatanisha. Kifungu cha 13 kwamba katika ubatizo Mungu anatuhamisha kutoka katika ubinadamu, roho ya binadamu na ushetani, maroho. Kwa hivyo katika kuingizwa katika njia za Mungu, hapo ndipo Mungu, Zaburi 23 kifungu cha kwanza, Bwana ni mchungaji wangu, takuwa vyake. Ndiyo maana simama Bwana, simama Mungu tutetee. Bwana atatutetea katika makumu yote. Zaburi 23 kifungu cha 20, hata tutakapopitia katika watu sana, mpaka analinda watu, anapenda Petro mpaka anamlinda katika mipango yote ya Lucifer. Sasa mama winda kule kuwinda kunaelezwa katika barua ya kwanza ya Petro kwa watu wote sura ya 5 kifungu cha 8 hadi 14, inasema kwamba enyi binadamu, kaeni katika hali ya tahadhari. Tunakaaje? Kwa tunaonywa, tunakaa namna gani? Tunakaa katika umungu, tunakaa katika hali ya kuwa pamoja na Mungu, na tunapokuwa Bwana akiwa upande wetu, hakuna chochote ambacho kitakudhuru. Kwa hivyo tunapokaa katika hali ya tahadhari, kwa sababu Ibilisi, shetani
Simama wewe Bwana, mambo yote yatakuwa shwari. Ukisimama wewe Bwana, mambo yote yatakuwa shwari.
Karibu. Matendo ya Mitume sura ya 12 kifungu cha kwanza hadi 11. Mungu kwetu ni karakta mbili pale. Tunamleta mpinga Kristu nake Herode. Roho yupi alikuwa akifanya kazi ndani ya Herode? Tuna roho Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yuko ndani ya Petro, Roho Mtakatifu yuko ndani ya Paulo, Roho Mtakatifu yuko ndani ya. Kuna roho wa kufuata aitwa human spirit, roho ya binadamu, ubinadamu. Roho wa tatu anaitwa roho chafu mbaya. Na pepo mbaya huyu alitoka wapi? Wanafunzi ambao mnasoma shule, tunatumia Ufunuo Yohane kuelewa mahali shetani alitoka. Chini ya uongozi wa malaika Mikaeli, malaika wa vita. Mapambano yakatokea mbinguni na shetani akashindwa. Tunapika mchoro hapo. Mungu mwana atakayeokoa dunia kutoka kwa shetani. Sasa akaenda kushambulia huyo. Sasa alipoenda kushambulia huyo, huyo alikuwa pamoja na Mungu. Kwa hivyo usalama wa kanisa ya Mathayo sura ya kwanza kifungu cha 23, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, naye atamupa jina. Sasa Mungu ambaye anakuwa pamoja nasi ndiye alikuwa pamoja na Petro akamuokoa katika mitego ya shetani na gereza ya mwanadamu. Anaweza kuwa pamoja na Mungu ni njia ya masakramenti. Na Nikodemus ameenda kwa Yesu akasema, nifanye nini ili cha kwanza hadi cha sita? Akamwambia lazima usaliwe mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu, ndio ubatizo. Katika ubatizo hiki kinafanyika 25 na 28 kifungu cha 24, nami nitawatwaeni, ni Mungu anaongea, Anaongelesha mwanadamu, nami nitawatwaeni, nami nitawatoa katika maisha chafu.